Survivors Gospel Choir ndani ya Milele FM, tena kwa mpigo zaidi. Jalas ananiambia tumpigie simu, ako na ile story
Wezi wamepatikana ama?
ndo nataka kujua wezi wamepatikana, waliomuibia hela Erio Mundu na Ritiema.
Eria muntu. Naritia.
Ananiambia yuko na update ya wale wezi waliomuibia.
Oh, okay.
Yes, anasema tafadhali nipigie simu, niko na update ya wale wezi walioniibia.
Okay, let's hear it.
Okay, acha tumpigie mheshimiwa Mashamsha.
Let's hear it.
Mheshimiwa,
Niambie ndugu yangu.
habari ya leo ndugu yangu, uko live katika Milele FM.
Niko sawa. Niambie ndugu yangu.
Nzuri.
Mbona huniambii?
Unajua wewe ni mtangazaji, hauhitaji kutayarishwa ndugu yangu.
Ehe. Sasa hakuna kutayarishwa. Niambie.
Wezi wamepatikana?
Wezi bado wanatoroka.
Okay.
Wako mbioni, lakini hawatakimbia kwa muda.
Okay. Okay.
Lakini
Hawatakimbia kwa muda.
Jalas sahizi wanaweza kuwa hata wameshaingia Rwanda.
Rwanda hawajui Rwanda, hawana passport, hawawezi vuka.
So
Sasa kama wameenda mbali, wanacheza hapa Bungoma, Kakamega na Busia.
yes. Yes. Okay. Hebu nikuulize mkwehu, waliiba ngapi?
Niambie. Kwanza nikwambie ilivyokuwa ndio tuseme.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilitoka shughuli zangu,
Ndio.
na najua kuna wakati unaweza chukua gari tofauti ukaenda nayo kampeni, labda ni zile mkutano za usiku, hautaki kwenda na ile gari rasmi ya kampeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikaenda na gari ndogo,
Ndio.
nikamaliza kampeni zangu, nikarudi nyumbani kuchelewa sana,
Ndio. Okay.
nikaifunga gari, nikaiwacha ile pesa pale ndani ya gari.
Okay. Okay.
Mimi nikaenda kulala.
Okay.
Sasa hii gari ndio huwa inatumika sana
Ndio. Ndio.
kupeleka watoto shuleni, unaelewa?
Okay.
So kuna msichana wangu yule mdogo alikuwa amewacha ati yake kwa buti ya hii gari.
Ndio. Okay.
Sasa akakuja akasema, "Daddy, I need the car keys, nikachukue ati yangu
Yes. Kwa gari.
kwa gari."
Ndio.
Mimi nikampatia kifunguo, akaenda pale.
Ndio.
Alafu Elina Lithium, unajua saa hizo washafika, wameanza kazi pale,
Yes.
wakakuwa sasa wanataka kuosha ile gari,
Ndio.
wakakutana nayo,
Yes.
na bila kufikiria bila nini, hao wakaichukua ile pesa wakatoka nayo na kwenda.
Ndio. Okay.
Sasa hii wakati yote haikuniingia kwa Elina Lithium ni watu wanaweza kuniibia,
Ndio.
unaelewa? So nimetuliza tu, kwa sababu iliponigonga ilikuwa ni baada ya masaa mawili matatu, kama tunawaangalia, kwani wako wapi?
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kwani wako wapi Elina Lithium? Labda wametumwa nini? Unajua wale ni kama familia yangu we.
Yes. Yes, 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 yes.
Unajua kinachoniuma ni kwa Elina Lithium wameniibia,
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
wameusaliti ule urafiki wetu, wamesaliti safari ambayo nimetembea nao, wamesaliti mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kitu inachoniuma.
Yes.
Kwa hivyo hata si ati hela imepotea, ni kwamba hawa watu wamekusaliti.
Can you imagine?
Kwamba watu ambao umewabeba kama familia.
Tena sijawahi wachukulia kama wafanyikazi wangu wale, nimewachukulia kama ndugu zangu.
Ndio.
Hakuna iwe ni nguo zao, familia yao, nini. Saa hizi sasa walifika mpaka kwao nyumbani, hiyo ile harakati za kutoroka ile, wameenda wakachokora chokora nyumba, wamechukua manguo, wamechukua watoto. Sasa watoto wametolewa, ni mbio, wako mbioni kabisa
Na familia zao.
na familia. Mtu kama Lithium ndiye amepata mtoto juzi. Sasa imagine tu, sasa ni hali ya kujificha kila saa. Unajua ukiwa mwizi
Ndio.
hata polisi mwenye hajui unatafutwa, ukimwona lazima unadhani tu ametumwa kwako.
Yes.
So wewe uko tu mbioni kila wakati.
Ndio.
I can imagine what they are going through. Hiyo ndio inaniuma zaidi wanachokipitia.
Ndio.
Okay, hiyo inaniuma.
Ndio, ndio. Ndio.
Na kinachoniuma zaidi ni familia zao, na sasa kujificha. Unajua ni watu ambao tayari walikuwa wameanza kujijenga mitandaoni, wameanza kupata kandarasi moja moja, mbili mbili, wanaifanya, unaelewa ile social media yao Instagram tayari walikuwa na followers.
Ndio. Yes.
Saizi hawawezi post, hawawezi fanya chochote. Wamezima simu zao, kuna magroups tuko pamoja, hawaongei, unaelewa, kwa sababu ya pesa kidogo.
Yes.
Ilikuwa tu zaidi ya milioni 1, zaidi ya milioni 1 na zaidi ya milioni na
Okay. So walienda na milioni na tu.
milioni na
Oh, pole sana my brother.
lakini imeniuma sana urafiki wetu.
Nakuelewa.
Hiyo ndio inaniuma zaidi, ambapo imefanya mpaka nikabadilika, na sio mimi kabisa.
Nakuelewa bro.
Kama wewe ni mtu ananijua, inauma sana.
Nakuelewa.
Lakini Elina Litiema najua wanasikiza saa hizi
Ndio.
kwa sababu wanapenda redio.
Sana.
Sasa hii imagine hawawezi hata kupiga jinsi walivyokuwa wakipiga kila wakati, hawawezi.
Ndio.
Wamebadilisha maisha yao ikawa ni maisha ya kijinga kwa sababu ya pesa kidogo sana
All right.
ya. Lakini ndio yote 9 10 waliko waambie wakuje tu wajitokeze, wataendelea tu na kazi.
Hautawachukulia hatua. Na warudi na pesa ama wakuje
Wakirudi.
Warudi tu waendelee. Najua ni shetani, ni shetani, ni shetani, na sijui kama waliingia chama cha Wajackoyah.
ni shetani.
Hii ni bangi gani jamani?
So unasema tu kwamba utawasamea, wataendelea na kazi.
Wataendelea na kazi, walioko walipo tu warudi tu.
All right. Asante my brother.
Asanteni, amsalimia Wilo sana.
Niko hapa nimesalimika, thank you.
Asante mama.
Thank you so much mzee Jalas mwenyewe pale katika line ya simu. Elina Litiema bwana. Hata mimi am disappointed. Elina Litiema.
Because kama walichukua, wacha tu tuipatie roughly 1 million.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni 5 5.
5-5.
Kwa sasa, kwa sababu kutoroka nayo is not cheap.
No, it's not cheap.
Because you have to hire private cars, lazima uhire mtu wa boda, you know.
Yes. Yes. Yes, sura zao zinajulikana bwana.
Sahii wamebaki na kama 400 400.
400 400. Kama umetumia vizuri sana.
Na inaenda kama inaisha.
Inaenda kama imeisha because hawafanyi kazi nyingine yoyote.
Alafu ikiisha alafu ikiisha alafu ni noma.
Mimi naweza waambia Eli na Litiema, na kama kuna mtu yoyote anawajua na anajua mahali walipo, waambie watokelezee.
Haki.
Mimi kiukweli mimi namuona Jalas akiwasamea.
Atawasamehe, hatawapeleka mahali, hatawapeleka mahali.
Atawasamea, I know it for sure. Hatawapeleka mahali.
I also believe.
Come out and talk to your boss, mumuongeleshe, zile zilizobaki mpatieni.